Okay. Na nipende kuwakaribisha katika kipindi hichi, na kipindi hichi pendwa kabisa ni kuhusu afya, na kipindi hichi kinatolewa na chaneli hii tu ya Bphotos TV. Na kama bado hujasubscribe chaneli hii, basi gusa alama nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha gusa alama ya kengele itakayojitokeza. Asante sana. Katika kipindi hichi chetu cha leo tunagusia ugonjwa wa PID, pelvic inflammatory diseases. Kwa lugha yetu ya kawaida tunasema maambukizi katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Hii tutakuja kuiona maana yake mbele, lakini kwa sasa tuangalie katika hii PID ni nini kinachosababisha PID kwa mwanamke. Magonjwa ya zinaa ndio sababu kuu yanayosababisha PID, na mwanamke kupata maambukizi katika mfumo wa uzazi, yani PID. Mwanamke mmoja kati ya wanawake 8 waliopata PID wanapata ugumu au wanapata tabu katika ushikaji wa mimba. Yaani mwanamke mmoja kati ya wanawake 8 ambao wamepata PID wanapata ugumu au changamoto kubwa katika ushikaji wa mimba. Sasa tuende direct katika maana ya PID. Je, PID ni nini? Kama tulivyoona hapo awali, yaani pelvic inflammatory disease. Na Kiswahili chake ni maambukizi katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. PID ni maambukizi katika mfumo wa uzazi wa mwanamke na mara nyingi husababishwa na magonjwa ya zinaa kama vile gonorea. Kuna aina ya maambukizi mbalimbali ya magonjwa ya zinaa ambayo yanaweza kusababisha maambukizi ya PID. Je, wewe ni mwanamke? Umeambukizwaje PID? Kuna njia kadha wa kadha ambazo mwanamke anaweza kuambukizwa PID. Njia hizo ni pamoja na kama una ugonjwa wa zinaa na haujathibitishwa au haujaufanyia matibabu, pia hii inawezekana ni source au moja kati ya niseme njia ambayo inaweza ikasababisha ugonjwa wa PID. Kingine ni kufanya ngono zembe, yaani ngono isiyo salama, kulala na wanaume tofauti tofauti. Hii pia inawezekana ni one among the source of PID. Kuwa na wapenzi au kuwa na mpenzi ambaye ana wanawake wengi, yaani tuiweke sawa, wewe ni mwanamke na uko na mpenzi wako lakini hujajua kwamba ana wanawake nje zaidi ya mmoja, ambayo hii pia inawezekana ni sababu ya wewe kuja kukuambukiza au kupata ugonjwa la PID. Kama umekuwepo na historia ya PID hapo nyuma, basi maambukizi ya njia ya uzazi hasa kipindi mara baada ya kujifungua, hii tunaita postpartum period, au maambukizi ya uzazi mara baada ya kutoa mimba kwa njia zisizo salama ambayo tunaita post abortion, au mara baada ya kutoa mimba miscarriage. Kutumia vipandikizi ndani ya mfuko wa uzazi, yaani IUCD, kama njia mojawapo ya uzazi wa mpango. Pia kuambukizwa kupitia damu iliyo na vimelea vya PID. Je, utajuaje uko na PID? Je, utajuaje uko na PID? Zipo dalili kadha wa kadha za ugonjwa huu wa PID, na miongoni mwa dalili hizi ni mwanamke kuhisi maumivu ya tumbo hasa maeneo ya chini ya kitovu, kupata maumivu ya mgongo, mwanamke kupata utoko mchafu sehemu za siri. Utoko huu huambatana na harufu mbaya. Pia kuhisi maumivu wakati wa kukojoa, kupata maumivu au kutokwa na damu wakati wa tendo la ndoa, kutokwa na damu bila mpangilio wakati wa hedhi, kupata homa, kupata damu nje ya siku zako za kawaida. Wakati fulani kuhisi kichefuchefu kama mwanamke mjamzito au kutapika. Na kwa haraka tukiangalia vipimo vya PID, vipimo vya PID. Hakuna vipimo maalum kuthibitisha mwanamke ameathirika, ila daktari hujua mwanamke ameathirika baada ya kuchukua historia ya muhusika na kufanya vipimo vingine kama kuchunguza mkojo ili kufahamu kama mgonjwa ana mimba. Kipimo hiki ni muhimu sana hasa kwa mwanamke aliye katika umri wa kuzaa au mwenye uwezo wa kubeba mimba. Uchunguzi wa mkojo kwenye darubini ili kutambua kama ana vimelea ambavyo vinaweza vikamletea magonjwa ambukizi. Aidha, mkojo huweza kuoteshwa katika maabara kwa ajili ya kutambua aina nyingine za vimelea viletavyo maambukizi. Hivyo pia kupima damu kwa ajili ya kuchunguza jinsi aina mbalimbali za chembechembe za damu zilivyoathiriwa au kuambukizwa kwa ugonjwa huo, na kama kuna mwingiliano wowote pia daktari atakuwa na uwezo wa kujua. Pia magonjwa mengine yaliyojificha. Kipimo hichi kwa kitaalamu huitwa full blood pressure. Kuchunguza utando unaozunguka shingo ya kizazi na kuotesha kwa ajili ya utambuzi wa aina za vimelea viletavyo maambukizi hayo. Aidha, ni muhimu pia kufanya vipimo vingine kwa ajili ya utambuzi wa magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa njia ya kujamiana kama vile virusi vya ukimwi na kisonono. Mgonjwa pia anaweza kufanyiwa ultrasound ya nyonga ili kuangalia kama kuna athari yoyote katika mfumo wake wa uzazi. Je, PID inaweza kutibiwa? Jibu ni ndio. Kama utaweza kugundulika mapema, inaweza ikatibiwa na ikaisha kabisa. Ila ieleweke hivi: kama tayari ilikuwa imeshaharibu njia za uzazi, uharibifu ule hauwezi kurekebishwa. Kila mara ukichelewesha kutibu PID ndivyo itakavyoharibu mfumo wako wote wa uzazi. Sasa ni muhimu ukiona moja ya dalili zilizotajwa utembelee daktari ili uweze kupata tiba. Hata kama utatibiwa zile dalili zitakazokuwa zinahusisha, ila unashauriwa na daktari wako, ukipata mwanaume mwingine ni muhimu umweleze ili mpate matibabu, msiambukizane mara kwa mara. Ijulikane kama alikuwa na PID awali, inawezekana kurudi kwa mara nyingine tena. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana, tutachukua tahadhari ili tuweze kujikinga. So kuna baadhi ya madhara unaweza ukapata usipofuata matibabu, na hayo madhara ni kama yafuatayo: maumivu ya mfuko wa uzazi wa kudumu, utapata ugumu wa kushika mimba, kingine ni ectopic pregnancy, mtoto kuwa nje ya mfuko wa uzazi, na pia la mwisho ni kuziba kwa njia ya uzazi. Hapa nimalizie kwa njia ya kuzuia maambukizi, na kama inavyoonekana kuna njia kadha wa kadha kuzuia maambukizi katika mfumo wa uzazi. Njia hii ni pamoja na njia ya hakiki ya kujizuia na maambukizi haya ni kuacha ngono zembe na kufanya ngono salama. Pia kufanya vipimo mara kwa mara, hasa mfumo wa uzazi, pamoja na vipimo vya maambukizi ya magonjwa yanayosambazwa kwa njia ya ngono, yani STI ya mara kwa mara, na kingine kufanya ngono baada ya kujifungua. So ulikuwa nami Brown, au ukipenda utaniita Dr. Brown, na ilikuwa ni segment ya afya katika chaneli hii ya Bphotos TV, na nipende tena kuwasisitiza ili kama bado hujasubscribe chaneli hii, basi gusa alama nyekundu iliyoko chini ya video hii, pia gusa alama ya kengele itakayojitokeza ili pale tunapotaka kutoa ujumbe au elimu nyingine kuhusu magonjwa, tiba, ili uweze kuzipata kwa haraka. Asante sana, na pia tungependa ku like, comment hapo chini, tuachie comment yako tujue mapendekezo yako, tujue ushauri, tujue unataka tufanye nini ili tuweze kukuboreshea wewe msikilizaji zaidi. Asante sana. Shout out to you.